Twende.
Mimi naitwa Boniface Waitaro Mwita, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matongo. Ni kweli ndugu viongozi, leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na sisi kama chama tulijipanga vizuri na tukawa lengo letu ni kufanya usafi katika hospitali hii, kituo chetu hiki cha afya, vile vile na kutembelea kwenye wodi zetu kuona wagonjwa. Zoezi hilo tumelifanya vizuri, tumetembea wodi zote nne, tumeona wagonjwa waliokuwemo, tumewapa maji ya kunywa na zawadi zingine ambazo chama tulikuwa tumeandaa. Kwa hiyo zoezi letu la kuadhimisha nafikiri limeenda vizuri na dunia nzima iige mfano kwa kata ya Matongo kwa kazi nzuri tuliyokwenda kuifanya katika kituo chetu cha afya. Kama alivyozungumza mwenyekiti, ni kweli kuna changamoto tumezibaini, pamoja na sehemu ya kupumzikia waliokuja kuwaona wagonjwa, hiyo tumeshaibeba na inashughulikiwa. Kuanzia Ijumaa shughuli itaanza kuendelea hapo. Mwezi huu wanaokuja kuwaona wagonjwa watakuwa wanapata sasa sehemu ya kupumzika kama kivuli na mambo mengine yataendelea. Shagawa, tumegawa sabuni, tumegawa soda, mafuta, waipu za watoto na sabuni zingine ziko hapa, na sabuni zingine ziko hapa ambazo tutaacha kwa ajili ya kituo kuendelea kutumia kwa ajili ya usafi.
Leo tumekuja kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambapo kinatimiza miaka 48 toka kuanza kwa uhai wake. Tuko hapa kwa ajili ya kutembelea na kuona changamoto za kituo hiki, lakini pia na kuwapongeza kwa yale mengine ambayo wameyafanya mema, na kwa zile changamoto zao tumeweza kuambiana na zingine tumezichukua kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Kwa mfano kama jambo la pahala pa kupumzikia wagonjwa, watu wanaokuja kutazama wagonjwa walikuwa wakija kutazama pembeni pembeni huku wanakaa, lakini kwa sasa hivi tumekaa kupitia maadhimisho haya, kuna pesa tayari imeshatengwa kwa ajili ya kuanzisha ujenzi huo, jengo la kusubiria watu, ambao pia nishukuru kwa nafasi hii. Bado kuna mambo mengi ambayo tumeyabaini, lakini kupitia serikali yetu ya kijiji cha Mjini Kati na kata kwa ujumla tumejipanga kwa ajili ya kuwasaidia watu na watumishi hawa waweze kukaa katika majumba yao hapa katika kituo chetu cha afya cha Nyangoto. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, tunashukuru sana. Pia tunaendelea kuombea wagonjwa wetu ambao wamelazwa hapa, Mungu atie nguvu waweze kupona warudi nyumbani. Mimi rai yangu kwa wananchi waendelee kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, chama ambacho ni chama imara, chama mama ambacho kinaweza kuchukua changamoto za wananchi na kuzitatua kwa wakati na kwa haraka. Kwa hiyo waendelee kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, ni chama kisichotetereka, ni chama ambacho kimejipambanua vizuri. Hivyo kwa kupitia mwenyekiti wetu wa chama taifa Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa na tunaendelea kumuunga mkono, na ndio maana tunasema na tunathubutu kusema kwamba Mama Samia mitano tena, na hatuna wasiwasi na uchaguzi unaokuja wa mwaka huu. Ninaamini kuanzia level za madiwani, wabunge na rais tutachukua tunaweka, tunachukua tunaweka, tunazima zote tunawasha kijani. Niwatakie maandalizi mazuri sana katika uchaguzi unaokuja, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuja kuadhimisha siku ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Dr. Gibaro Elijah Nyamwanga, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nyangoto, kwa jina maarufu Sungusungu. Ujio wa leo wa viongozi, ndugu zangu wanachama wa CCM, chama tawala CCM oye! Ya, nawashukuru sana kwa ujio wenu, kwa kweli imeibua mengi na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuadhimisha miaka 45, miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ujio wenu pia, kama unavyofahamu, huwezi kuja kwenye kituo kama hichi ukakosa mapungufu na changamoto. Ukizikuta lazima uziongelee kama kiongozi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wenu. Kwa hiyo na zawadi mlizozileta kwa wagonjwa wetu, tunashukuru sana, tumezipokea kwa mikono miwili, wamefarijika sana, na hata zile ambazo zimebaki kwa kweli zitatoa huduma, tutawapa wagonjwa wale ambao watakuwa wanaendelea kupata huduma wodini. Kwa hiyo nishukuru tena kwa mara nyingine na Mungu awabariki sana.